Wadau wanaohusika na usimamizi wa sekta ya mafuta na gesi wamekutana Dar es Salaam kujadili namna ya udhibiti wa kemikali taka zinazotokana na shughuli ya uchimbaji wa mafuta na gesi ili kuepuka madhara hasa ya afya kwa jamii. Mkutano huo umehusisha kampuni zinazohusika na uchomaji wa kemikali na washauri wa masuala ya mazingira, mamlaka za mazingira na sekta binafsi. Kaimu mkemia mkuu wa serikali amesema kumekuwa na idadi kubwa ya kemikali taka zinazotokana na uchimbaji wa gesi na mafuta ambao kwa sasa umesimama kwa muda, lakini kemikali zimebakia hasa mkoani Mtwara ambapo lilifanyika zoezi la uchimbaji wa gesi, na hivyo majadiliano hayo yatakuwa ni moja ya njia ya kuondokana na kemikali taka hizo ambazo zipo nyingi na zimekaa kwa muda mrefu.
Kali na madhara ya kwake na zinazotumika kwenye uchimbaji wa mafuta na gesi ni nyingi. Kwa maana hiyo, hata inapokuja swala la kuteketeza, kila kemikali inakuwa na nini, inakuwa na namna yake ya kuiteketeza. Kwa hiyo athari zipo kwa afya na mazingira kama hazitashughulikiwa, hasa katika kutekelezwa katika jambo ni sahihi. Zipo nyingi zio kwenye maghala, sasa zile kuendelea kukaa kwenye maghala kwa muda wote, ni lazima ifike sehemu kama upande wa serikali kama wasimamizi upatikane mwafaka kwamba ndo zitekeleza kwa namna gani.
Tunashiriki warsha hii ili kutoa elimu kwa washiriki hasa regulatory authorities kujua kwamba ni kemikali gani ambazo zimekuwa zinatumika kwenye shughuli nzima ya uchimbaji wa mafuta na gesi, na pia tunafanya disposal kwa njia zipi, ni teknolojia gani ambazo tunazo mpaka sasa ambazo tumekuwa tukitumia kwa ajili ya kuteketeza zile taka ambazo zimekuwa zinazalishwa kwa shughuli hizo za uchimbaji wa mafuta na gesi.